Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niona nilikwambia ni suni tu na jambo langu. Sawa jamani, elimu ni ufunguo wa maisha. Leo nimetembelea huko Mbezi Beach Mbezi Beach huku nimekuja kwa wazazi na walimu na watoto wangu kuja kuandikishwa.
Mbezi Beach ya.
Sawa jamani, hapa vizuri niko na mkuu wa shule, kwa Kiingereza tunasema principal sio sleepo. Madam hapa. Madam, hongera sana kwanza. Mpaka kwanza kupajua huku usifanye mchezo.
Asante sana. Eh.
Nikasema naenda wapi huku Mbezi Beach? Kumbe bwana shule kubwa, shule na watu wengi, shule karibuni takriban na walimu karibuni 90 na walimu wote kila mtu ana gari lake.
Mm. Kubwa sana. Mm.
Watu wanapata hela huku jamani, usifanye mchezo. Basi shule hii sasa msiogope kwa sababu Mbezi Beach kila mwalimu ana gari. Mzazi yote anaruhusiwa alete mwanae. Wa hali ya chini, wa hali ya juu, wote tunakupokeeni. Wote ni watoto na wote nyinyi ni wazazi. Bahati nzuri sina maneno mengi, mkuu mwenyewe atakwambieni mawili matatu. Kwanza shule inaitwaje mkuu?
Tena inaitwa Royal Elite. Elite.
Royal Elite. Iko wapi Mbezi Beach wapi?
Iko Mbezi Beach Africana, mtaa unaitwa Kilongawima.
Kilonga Wima.
Ndio.
Nasikia hii shule kwanza mna ubora wenu. Kila mwaka lazima mwe nyinyi wa kwanza kwenye wilaya.
Mhm.
Ni kweli kabisa.
Lazima. Ni lazima.
Haya, waambie wazazi walete watoto kwa wingi, wajiandikishe, hatuna mbambamba. Na bahati nzuri nasikia kwanza mna shule nyingine mmefungua Tegeta sijui wapi.
Bunju.
Bunju.
Yeah.
Inaitwaje nayo?
Inaitwa Royal Elite Bunju Campus.
Bunju Campus.
Eh, eh.
Royal Elite. Kwa hiyo watu wakijaa, mmeamua mfungue campus nyingine ili watu.
Tunapeleka
Haya, wapi mali matatu wazazi?
waende.
Naona wazazi wanapenda mikutano watu nje hivi, wanakuja kuandikisha watoto wao. Sasa mbona mnajificha mseme au mnajiamini elimu mnajua nyinyi?
Tunajiamini sana, tunatafutwa, kibora kinatafutwa.
So, jamani, leo niko kwa wasomi, elimu ni ufunguo wa maisha, mninyanyasi tena. Watoto wangu wanasoma hapa. Hapa kuna walimu wa Kichina, kuna walimu wa Kifaransa, kuna walimu tu Hong Kong, kuna walimu wa Kitaliano, kuna yani kila lugha walimu wako hapa. Na ndio maana kweli nikashangaa kila mwalimu ana gari. Kumbe hapa wanasoma vizuri. Hongera sana. Mkuu, tupe mali matatu yako.
Asante.
Mkuu umependeza, una rangi mbili kandi zimzuzu. Rangi yako. Una hela mkuu. Nasikia umepata gorofa lako sio una mwenyewe.
Rangi ya mtume anaita.
Udongo wa maka.
Eh.
Jamani, msikilizeni mkuu. Wazazi mje, elimu ni ufunguo wa maisha.
Asante. Shule yetu kama alivyosema Doto inaitwa Royal Elite Schools.
Royal Elite Schools.
Ziko mbili. Tunapatikana Mbezi Beach Africana, mtaa wa Kilongawima, jirani kabisa na Sea Breeze Apartments nyuma yake. Ni shule ambayo ni kubwa sana kama ulivyoona.
Ah, ni balaa.
Tumejificha.
Inabidi majengo yote siyamalizi leo.
Yaani kutujua sisi mpaka utujue ndio utujue.
Unasikia kazi?
Ehe. Lakini tunatangazwa sana sana sio kwa location ya shule, ni kwa sababu ya matokeo. Matokeo yetu ni mazuri sana. Yaani
Unasikia kazi? Ngoja kidogo. Mkuu anasema tunatangazwa sana sie saba kwa shule. Ni matokeo. Yaani watu wanafaulu. Sawa.
watoto wanafaulu sana, watoto wanafaulu sana. Kama mwaka huu watoto wa darasa la 7 wamefanya vizuri sana sana kwa Kinondoni. Ukiangalia vizuri kwenye ile clip inatembea shule 10 bora za mkoa, shule ya Kinondoni ipo moja tu ambayo ni ya kwetu. Iko nafasi ya 5.
10 bora ni shule moja tunazo hii shule yetu. Inaitwaje?
Inaitwa Royal Elite.
Royal Elite.
Lakini pia ukiangalia idadi ya wanafunzi kwenye shule zile za 10 bora, sisi tuna container kubwa sana la watoto. Watoto 157 ndio wamemaliza la 7 mwaka huu.
Unasikia kazi? Watoto 157 ndio wamemaliza la saba mwaka huu.
Ehe. Ehe.
Sasa si serikali hao watu kuingiza jeshini, si tumepata faida.
Kwa hiyo shule zingine unakuta zina
Sasa
sisi tuko tofauti ndio maana, na utofauti wetu kiacha matokeo ni kwamba kama ulivyoangalia walimu wangu vijana wote.
nimeona mabraza mimi wote wanapaki marenji nje.
Mabraza moni wote wanapata marenji.
Jamani, walimu wa shule wote wana marenji nje, na maana hapa elimu ipo, hatuna kona kona.
Hatuna kona kona.
Wewe sasa hizi shule hazijafunguliwa ndo tunaandikisha, angalia walimu walivyojaa kama wako kazini. Ina maana wanaipenda kazi yao, ila ipo. Na ukiona sehemu yoyote kwenye elimu wafanyakazi wako wengi, ujue kuna hela na mambo ya hakuna kona kona.
Hela ipo. Ya kwa kweli walimu ni wengi, hela ipo kwa sababu
Hey. Mkuu wa shule hana hata mwenzi, hataki hata kuolewa. Hela ya shule. Naye anajeuri huyu, elimu hii. Ndio maana tunakasirika kwa sababu. Hataki hata mwenzi, hela zimezidi. Kisa nje ana plato. Kumbe mkopo wa shule eh.
Yani kwamba kwa kifupi Doto ni kwamba shule hii toka nimekuwa mkuu wa shule miaka 5 sasa, sijai kuona mwalimu alioondoka hata mmoja.
Miaka 5. Nasikia kazi hiyo.
Mambo yako vizuri.
Tangu awe mkuu wa mkoa, mkuu wa shule miaka 5 hajawahi kusikia hata mwalimu kaumwa kichwa au kachelewa shule au kahama.
Mtakuwa
Shule gani?
Royal Elite.
Nasikia kazi. Yaani tunaongea sifa za shule yetu.
Ndio.
Hongera sana madam.
Asante.
Wape wape wazazi mje. Elimu ni ufunguo wa maisha, kumekucha. Amkeni, hii ndio fursa sasa. Waimu.
Labda madam ungemaliza namna ambavyo mnapokea wanafunzi madaraja, lakini pia ni day tu au kuna boarding pia?
Yeah. Nimetoka kusema kwamba wanafunzi wetu ni wengi, lakini sio wengi kwa maana darasani. Tuna madarasa mpaka na wanafunzi 200, Lakini tumewavunja vunja mikondo mpaka 8. Kwamba lazima wawe 25 kwenye chumba. Hawezi kuzidi. Ili tupate ile one on one kind of teaching ambao mwanafunzi anafundishwa yeye, hatufundishi darasa, tunafundisha mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa hiyo lazima kila mwanafunzi apige hatua yeye kama yeye. Na usaili wetu unafanyika kama sasa hivi tuko on, tunasajili, tunaandikisha wanafunzi wa hapa Mbezi na Bunju. Tunaandikisha, interview zinafanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Pata nafasi unapita, namba za simu tutazitoa, mtapiga simu. Lakini pia sisi tuna boarding kwa maana ya hostels, tuna wanafunzi ambao ni wa darasa la 5, la 6 na la 7, wanalala boarding kama akipenda mzazi. Lakini kwa darasa la 7 unakuta wengi ndio wanakaa boarding. Ehe, na boarding zetu ni very soft kwamba mwanafunzi anashirikishwa, mzazi anashirikishwa, kama kuna event yoyote nje anaweza kumchukua akatoka naye, hatufanyi ile boarding ile ya zamani.
Unasikia kazi?
Ehe.
Msikizeni mkuu wa shule. Yaani hapa boarding yetu ni ya kizungu.
Yes.
Sawa, sio kama boarding ya zamani. Mzazi una shida mwanao, njoo mchukue. Sijui una shughuli kwa, njoo mchukue. Una event, si ndugu anataka kumuona, njoo. Yaani uhuru ni fursa. Sio kama boarding ya zamani ukimpeleka mtoto umuone kama yuko jela. Hapa never ever. No, wazungu wanakwambia. Hapa mtoto ukimleta boarding yake muda wote ukimhitaji njoo, kwa sababu wewe ni mzazi na mwanao. Na bahati nzuri tuko mjini, tuko Mbezi huku opposite na apartment za Sea Breeze.
Ndio. Sea breeze.
Sawa jamani? Kwa hiyo wazazi mje. Hii ndio shule inaongoza kwa watoto 10 bora kila siku, kila kwa wilaya ni wa kwanza na inaongoza kwa watoto kufaulu. Sawa jamani? Kwa hiyo mje wazazi, mje, usiogope. Wali ya chini, wali ya juu, wote ni wazazi, njoo. Wote tunafuata elimu. Kwa hiyo mje wazazi, msiogope. Tupigieni namba za simu, tufollow kwenye akaunti yetu, ogopeni matapeli. Namba za simu zipo za shule. Maana kuna matapeli tukishapost hivyo wanasumbua watu mitandaoni. Jamani, shule ndio iko huku na mkuu wa shule ndio huyu mnamuona, ana rasta, ana rangi mbili kandi mzuzu, mtu wa ibada huyu. Shule yetu inaitwaje mheshimiwa?
Inaitwa Royal Elite School.
Royal Hills. Jamani, ndugu zangu, matajiri wenzangu wa Mbezi, sasa fursa imepatikana. Shule ndio hii na tuna shule nyingine Tegeta. Kwa hiyo matajiri wote wa Mbezi chini, Goba, Salasala, Ununio, wapi mje. Sawa jamani, elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa hivi sitaki mchezo, nasoma. Na wanasheria hawa. Hongera sana mkuu wa shule. Hongera sana kutupa sifa za shule.
Asante, asante sana.
Mungu akubariki, damu Yesu kumwagikie.
Nashukuru. Amina.
Ni Mchaga mwenzangu Si nikwambieni, Wachaga wana elimu, wana akili. Wachaga sasa hivi wako sekta zote.
Labda kwa kuongezea Doto, kuna advantage nyingine ya shule hii ni wanafunzi wanaomaliza la 7 kwenye zile interview zile za kuingia form 1. Wazazi wa Dar es Salaam wanapenda shule zile kubwa zinajulikana, sijui waseme St Francis kwanza iko Mbeya ile, wanafunzi wote wamejaa pale. Tumejaza wanafunzi shule inaitwa Feza zote mbili, wasichana na wavulana, tumejaza wanafunzi kwenye shule zinaitwa kwa mfano hiyo St Augustine ni shule nzuri, lakini wanagombania sana. Kwa interview na wanafunzi kama 3000. Lakini sisi watoto wa kwanza waangalie vizuri mwaka huu huko St Augustine alitoka wako kwetu hapa, na wanafunzi wote wanapata shule kabla hawajafanya mtihani wa taifa.
Unasikia kazi? Unasikia kazi? Yaani wanafunzi wakishamaliza wanapata shule kabla hajamaliza mtihani wa taifa. Hongera.
Ushahidi ule pale, kuna makombe unaona kama alivyo pale.
Unaona makombe, wewe mwanahabari mulika makombe hapa. Plani, wewe plani.
Kwenye mashindano yote, kuna mashindano ya Feza Interprimary tulichukua makombe na hela nyingi sana walitupa wale.
Hongera sana. Picha kidogo na mkuu.
Asante.
Simama mkuu kidogo. Unaweza ukafunga.
Bado kijana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.